Kwanza mke wangu, unajua naona leo kuna furaha sana. Na najua yote kwa sababu tumehamia kwenye haya maeneo mapya na mimi nimeyapenda. Nimeyapenda, si ndio? Lakini yote nikupongeze kwa sababu zote ni juhudi zako mke wangu. Unajua nilikuwa siamini kama unaweza tumia pesa zako za vikoba kununua hii sehemu, sio rahisi mke wangu. Sababu mimi muda mrefu nilikuwa nakwambia tuhame kule mke wangu, majirani wa Mbeya, mtaa mchafu, inafikia mahali pale nilikuwa napata homa mke wangu. Lakini kwa hili umenifurahisha sana. Na kitu kingine mke wangu, unajua ni mzuri sana. Wewe ni mzuri mashallah. Sasa wewe mke wangu, Mungu amekuumba katika hali ya tofauti sana. Na mwanaume yote aliyetimamu na akili yake lazima atakupenda mke wangu. Ndio maana mimi najiona nimejaliwa sana kukupata. Na kwa mfano tuseme hapa mke wangu tungelikuwa tuko kwenye umati wa watu wengi, basi tunaongea tuambie muda umeisha. Ningeomba nafasi hiyo moja, ningeongea kitu kimoja, ningeongea nakupenda sana mke wangu. Mke wangu huyo.
Mwanaume unajua kuongea maneno mazuri wewe. Yaani hapa najihisi mzuri kupitiliza.
Na hivyo ndio inavyotakiwa mke wangu. Hivyo ndio inavyotakiwa kwa sababu wewe kila katika maongezi yako kuna neno moja unalisahau mke wangu. Unasahau kujisifia. Mke wangu ni mzuri. Wewe ni mzuri mashallah, marhaba. Wewe ni mzuri sana mke wangu na sifa zote zinastahili kuwa na mtu kama wewe.
Kweli mume wangu.
Ndiyo. Tuachane nayo mke wangu. Nafikiri ulisema hii mitaa yako ni karibu na kwenu eh? Sasa nikupe angalizo. Chonde chonde. Siku ukiona ukichukua hizi ngwara zako na kutembea tembea kwenda kwenu huko, tutakosana. Na unanijua vizuri mume wako kichwa changu sio kizuri. Nitakuzibua makofi. Ho ho.
Basi mume wangu, unanipandishia sauti na sasa hivi umetoka kunisifia.
Hiyo ni kawaida, muda mwingine inabidi tuonekane tunakaza ile oi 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 ndio tujulikane tuko serious na ndoa zetu.
Sawa mume wangu, basi wahi dukani nipike chai. Siku kumekucha sasa asubuhi.
Yeah, poa.
Kurupuka. Kila siku kipigo nalia, ndoa ya kukurupuka, ninusuru Mungu we na ndoa ya kukurupuka. Natamani ingekuwa yangu hii dunia, nikupe wewe maihani bani, hata ukiwa mbali naiona sura yako mama, napata faraja. Yesu my namba moja, ulivyo mzuri mashallah, namshukuru mama kwa kukuzaa. Leo nimepata tunda langu mimi, tena nimekuletea zawadi, sina cha kukupa zaidi, ila moyo wangu baki nao mupenzi. Tena namwomba Mungu akulinde sana. He'll take control, protect your soul.
Huyo ni nani? Mume wangu huyo ni nani?
Babe, huyu naye ni nani?
Baby. Huyu anaitwa ni mfanyakazi wangu hapa ndani.
Anaitwa nani?
Anaitwa binti kazi ama ukipenda binti ushenzi na upuzi hapa ndani.
Na mbona anakuita mume wako?
Tembea tembea. Shobo zake.
Babe, sema ukweli.
Shobo.
Yaani mimi binti kazi. Mume wangu. Yaani miaka yote wewe umenioa leo mimi binti kazi.
We binti kazi tu, una lipi jipya? Binti kazi hauna geni, hauna jipya. Sweetheart, twende ndani. Watoto wazuri kama hawa, unaambiwa mjini msingi kiuno. Unaona mtoto mzuri alivyoumbika. So umenyoka nyoka tu kama moja. Hauna makalio, ukitembea ni kama unakwepa fimbo. Unaona mtoto mzuri alivyoumbika. Na wanapenda vijana wazuri kama sisi. Na sio eti mimi nami uzuri umechangia, nimeumbwa nikaumbika. One more thing binti kazi. Naomba uandae maji kidogo tafadhali, tukitoka na mpenzi wangu tutahitaji kutumia. Sawa eh?
Si kosa lake kumpenda, labda simvuti na fosi mapenzi, nayempenda nipendi, yani naijutia ndoa ya kukurupuka, nimeteleza kwenye ndoa ya kukurupuka, kila siku kipigo nalia, ndoa ya kukurupuka.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Na mimi nakupenda Lidi, na kitu hicho hicho kinanikumbusha kitu kimoja. Unajua wewe umefanana na msanii mmoja, nani yule? Simple Boy, Steve Simple Boy.
Ni mvulana.
Ni mvulana. Wewe umefanana na yule The African Princess. Ndio maana kana najiuliza mko mnaweza kama mna ndugu.
Wanamuitaga Nandi.
Nandi. Wewe sasa ndo Nandi. Wewe ni zaidi ya Nandi. Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hebu tutangulie basi, sisi na raha zetu bwana, watatuweza wapi hawa shobo?
Yani naijutia ndoa ya kukurupuka, nimeteleza kwenye ndoa ya kukurupuka,
Samahani binti kazi. Yale maji mpenzi wangu amekwambia uandae, umeandaa?
ndoa ya kukurupuka.
Hata ina haja, mwenyewe niko na haraka, nataka kuwa kazini.
Sawa. Endelea na taratibu za nyumbani.
Yani naijutia ndoa ya kukurupuka, nimeteleza kwenye ndoa ya kukurupuka.
Pole sana rafiki yangu, hizo ni changamoto za kawaida, tunafaa kuzipitia, si wanadamu wala sio wanyama. Nyamaza basi, pole.
Yaani yule mwanamume sijui kama anataka kuniona pressure ama nini. Yaani inafikia hatua hata najuta kabisa kuolewa na yeye.
Hebu basi nyamaza rafiki yangu, jikaze basi.
Mume wangu,
Yani naijutia ndoa ya kukurupuka, nimeteleza kwenye ndoa ya kukurupuka, kila siku kipigo nalia, ndoa ya kukurupuka, ninusuru Mungu we.
Mume wangu, yule kule alikuwa ni rafiki yangu anaitwa Lee. Ati alikuwa anashauri tuachane. Mimi nikamwambia yule mume wangu nampenda, hawezi kunichiti. Si ndio mume wangu?
Hello.
Good luck, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Yaani ulikuwa unasema unanipenda, sasa hivi baada ya kunipa ujauzito nakataa, unasema si yako mpaka umeniblock simu zangu ushiki mpaka upigwe na namba mpya. Mimi ni mwanamke na nilikuwa na ndoto zangu Good luck. Na wewe ndio umehusika kuzizima. Hongera kwa kuikataa hii mimba yako. Mjinga ni mimi niliyedanganyika tayari na kuuza utu wangu kwa mtu asiyethamini. Asante sana.
Ndoa ya kukurupuka, nimeteleza kwenye ndoa ya kukurupuka,
Mke wangu sasa unaenda wapi bwana? Wewe atakule mtengenezaji wa majeneza mke wangu.
yani naijutia ndoa ya kukurupuka, nimeteleza kwenye ndoa ya kukurupuka, kila siku kipigo nalia, ndoa ya kukurupuka, ninusuru Mungu we.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Nini bwana? Nini nini?
Utaendaje kazini na njaa mume wangu? Unywe hata chai basi.
Bado afadhali nimekukuta sasa.
Mke wangu.
Alafu wewe cheki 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 oe. Leo kitatimbika hapo ujue.
Vipi shemeji, mbona mafukuzana mbio, kuna tatizo gani? Namzalisha mume wangu.
Shemegi, ongea na mume wako. Shemegi, ongea na mume wako. Haiwezekani mimi namdai muda mrefu sana hapa ananipitisha pitisha huku tu. Anachukulia mie bora vile. Anajichukulia anaiweza sana. Mimi niko ntawa kitambo. Tushatimba sisi hapa magetoni. Niambie cheki. Ameyakanyaga rondi. Mpaka pesa yangu nitamfanyia kitu kibaya shemegi.
Shemeji samahani, kwani ulikuwa unamdai shilingi ngapi?
5 3 zile. 5,000 hizi.
Basi sawa shemeji, mimi kule ndani nina pesa zangu za vikoba, acha nikakuchukulie.
Mke wangu hakuna kupeana pesa hapo. Wewe mpaje pesa? Wewe pesa kilia mkono bwana. Wewe vipi bwana wewe?
Alafu cheki, bahati yako mkeo amekusaidia sana kishanta eh. Ungechukua hivyo ningechezesha masebeni sasa hivi.
Naijua hiyo. Naijua hiyo.
Waijua? Good.
Naijua hiyo. Wewe bwana mdogo, si pesa ushapewa? Hem, toka basi.
Tosha ndiche mimi yenyewe.
Toka hapa. Pesa yako si umepewa baba, hem toka basi. Kuwa na busara bwana.
Usitese mkeo pumbavu, tulia, tumia akili bro.
Au shobo, mikazo zero. Hem toka bwana. Hem toka.
Nakushangaa mdogo wangu, ungekuwa na akili sasa hivi mke wako kumtesa venye wamtesa hivi hapa. Mtoto mzuri kama huu, kuna watu wanatafuta wachumba eh. Ama atataka wahuni tumtimbie, si tumchukue.
Mbona shobo na ndoa za watu babu?
Hauna akili, mtunze mkeo, acha kutalelewa Fatuma wewe.
Hem jikatae basi. Sawa. Na mimi nasemaje? Nasemaje kwanza leo yani usinijue na mimi sitakujua. Yani nakukataa, yani nakukataa kabisa mwanangu yani alafu ni vile umenipata siku mbaya yani cheki. Yani mwanangu ningekupiga vitasa nikakushonga kuleta kati, nikakutekenya kidevu kidogo, nikakupiga mapakati mashopas. Wewe unachukuliaje babu wewe? Wachukulia simple na simplify tu. Wewe acha shobo bwana, na majumba za watu.
Shemeji, mimi nimekuita hapa na langu moja tu. Naomba umkanye mume wangu, ana mambo ya kunitesa, yaleta wanawake nyumbani, yaani simuelewi elewi. Sasa mimi naomba tuende ukamkanye, bado mimi nampenda.
Shemeji, mwanzo subiri. Unajua mwanzoni nilipata malalamishi mimi kupitia Abakundi. Lakini pia leo nashangaa shangaa wewe unaletea malalamishi mengine. Kwani haikutosha tosha mpaka sasa inatokea tena hivi?
Yaani shemeji, mume wangu kituko, yaani balaa anazonifanyia mwanamume. Hey! Juzi kuna kesi antia mwanamke watu mimba, tena ni mwanafunzi shemeji. Yaani mimi nimemchoka, ongea naye hata shemeji bwana.
Sasa mimi shemeji, nisikushauri kitu kibaya ama nisikushauri mambo mengi, maanake mimi pia sijaoa, sijui mambo ya ndoa. Ila kitu kimoja tu ni kuvumilia. Mimi nakuomba uvumilie kwa muda. Nitatafuta muda pia nitaongea na yule rafiki yangu na nadhani vitu vitakuwa visawa. Sidhani kama atakataa kunisikiza. Maanake hili si jambo la kwanza kulisikia. Na nimesubiri nione kama atakuwa amebadilika, lakini pia naona imekuwa changamoto sana kwako. Ila usijali, mimi nitaongea naye, nitaona vile atafanya. Akinisikiza sawa, asiponisikiza basi mambo mengine yatafuata.
Ah, shemeji, mimi acha niwahi kumpikia maana yule.
Asa shemeji bana, wewe wahi, isije ikawa shushi nyingine pia. Mambo ya ndoa haya.
Ndoa ya kukurupuka, nimeteleza kwenye ndoa ya kukurupuka, kila siku kipigo nalia, ndoa ya kukurupuka, ninusuru Mungu we, na ndoa ya kukurupuka. Si kosa lake kumpenda, labda simvuti na fosi mapenzi, nayempenda nipendi, yani naijutia ndoa ya kukurupuka, nimeteleza kwenye ndoa ya kukurupuka, kila siku kipigo nalia, ndoa ya kukurupuka,
Samahani dada, samahani.
Bila samahani.
Unajua wewe ni msichana mzuri sana, na pia nikiangalia hivi mazingira unayoishi sio yenye usalama vile, na kuona ukihangaika kila nikipita tu pale unahangaika unahangaika. Nimejitoa mhanga niweze kukushusha mzigo ulionao. Walai nimekupenda. Unajua sisi binadamu tuko kama shetani vile, yaani kupenda mtu ni kutunuku tu mtu, huwezi kupenda kila mtu. Binadamu sio kama mti au jabali, kwani hukosa hisia. Wala nimekupenda, nielewe hisia zangu.
Hivi una akili timamu kweli? Yaani waanzaje kunitongoza na wakati wajua mimi ni mke wa mtu? Hmm? Na leo iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha. Unikome, mimi ni mke wa mtu, najiheshimu. Mimi si mwanamke kama wale wanawake wengine unaowaona.
Subiri, samahani.
ndoa ya kukurupuka, si kosa lake kumpenda, labda simvuti na fosi mapenzi, nayempenda nipendi, Yani naijutia ndoa ya kuku.